Wenyeji ambao tayari wamejitwika jukumu la kutafuta suluhu kukabiliana na hali mbaya ya anga wakitumia rasilimali. Mfano, Kitui na Mutomo wameamua kuungana vikundi kuchimba mabwawa, bali na kuanzisha mbinu za kutega na kuhifadhi maji ya mvua.
Project ya Dilili imebadilisha kwa maisha ya wakazi wa eneo ya Dilili, kwa vile wakati mwingi, wakati wa kiangazi kama wakati huu, walikuwa wanaenda mahali mbali kuchota maji, walikuwa wanaenda mbali sana.
Mji mzima wa Machakos umekuwa ukitegemea maji kutoka bwawa hili la Maruba lililojengwa miaka ya 50, na sasa kupitia Wizara ya Maji bwawa hili linapanuliwa. Likikamilishwa litakata uhaba wa maji Machakos mjini kwa 80%. Maeneo mengi tuliyotembelea tulipata kwamba ingawaje maji ya mvua hayadumu, visima na hata chemichemi kwenye mito iliyokauka huwa njia rahisi ya kupata maji. Iwapo kwa mfano mito hii inaweza kufukuliwa na kupanuliwa, basi maji yataweza kuzuiliwa kwa wingi. Mfano mwingine ni katika kijiji cha Kabaa wilayani Mwala. Wenyeji wameamua kuendeleza ukulima kutumia maji ya mto Athi. Waliungana katika vikundi mwaka 97 na kuchimba mtaro kilomita nyingi angalau kuelekeza maji kwenye mashamba yao.
Mbeleni maisha yalikuwa ngumu, wacha nikwambia, tulikuwa tunakata makaa.
Bila shaka ni vigumu kuamini huku ni Ukambani. Upande huu wana mazao chungu nzima na upande mwingine wa mlima jua linang'aa. Tangu mradi wa unyunyiziaji wa Kabaa kuanzishwa, wenyeji huweza kupanda na kuvuna tani za mahindi mara tatu kwa mwaka, tofauti na wale wanaotegemea misimu ya mvua. Mavuno yao huuza katika soko za ng'ambo. Maeneo mengine kama vile Kitui na Kibwezi husifika kwa mazao ya juu ya maembe. Nazo sehemu za Machakos na Kangundo mapera huwa sihaba, lakini mara nyingi matunda kama haya huharibika. Hakuna viwanda vya kutengenezea maji ya matunda kutumia matunda hayo.
Watu wakizoea kukaa tu kusaidiwa, kuletewa chakula, wanakuwa na unyonge na si mzuri. Ni mzuri wawe wanahimizwa hata kukiwa na ukame waisaidie.
Kama uko Ukambani, jaribu tu kufanya kazi, tusiwe ni watu wa kutukanwa ati Ukambani kuna njaa, na kuna ile njia tunaweza tumia tuwe tunajisaidia.
Bila shaka ukame, njaa na umaskini ndio picha inayoingia katika akili za wengi wanaposikia jina Ukambani. Lakini kwa upande mwingine, eneo hili linafurika kwa mali asili ambayo haijawekwa kwenye matumizi vikamilifu, na kwa wale wamejaribu sasa wanatoa taarifa tofauti kuhusu eneo hili, na picha inayopatikana ni kuhusu eneo lenye uwezo. Damaris Kitavi, KTN Leo, Mwala.